Na moja ya miradi ambayo tunajivunia Wanasongwe iliyojengwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ni huu mradi wa kituo cha afya cha Ifekeni. Hongereni sana. Nimeona kwenye taarifa yenu kwamba wananchi wamejitolea milioni 18, lakini halmashauri mpaka sasa imeleta zaidi ya shilingi milioni 500. Tumetembelea mradi, tumejionea kwa asilimia kama 90 mradi umekamilika. Zipo changamoto ndogo ndogo za hapa na pale ambazo zinahitaji maboresho. Na niwapongeze pia halmashauri kupitia mkurugenzi kwamba mmetenga shilingi milioni 60 kwa mwaka wa fedha unaoanza Julai 1 mwaka huu. Kama tumeshajiridhisha gharama ya kumalizia hospitali yetu hii au kituo chetu cha afya ni milioni 60, yapo mambo madogo madogo ambayo tunaweza tukawatafuta wakandarasi wakaendelea na kazi. Kwa mfano, nimeangalia pale kuna baadhi ya switch zile zinatakiwa ziwekwe, kuna madirisha ya aluminium, kuna milango, vitu vidogo vidogo sana ambavyo tunaweza kupata mtu mwaminifu akafanya kazi mwezi wa 7 baada ya budget kuwa released, tunamlipa hela zake. Lakini tukikaa tukasubiri milioni 60 mwezi wa 7 tunapoteza muda bila sababu za msingi. Yapo mapungufu ambayo yamebainishwa na wajumbe baada ya kutembelea mradi. Na hapa inatupa fundisho kwamba tunapojenga vituo vya afya, shule na kadhalika, lazima tuzishirikishe taasisi zetu kwa karibu. Zimamoto, njoo tushauri hapa, tunafanyaje? Tunawekaje madirisha? Mmesha maliza ujenzi, mnaanza kuvunja miundombinu ya jengo kwa sababu mnataka muingize maji. Kumbe tungeweza kwenda vizuri na ndugu zetu hawa wa RUWASA mapema kabisa, wangeweza kutuelekeza tunapaswa tupite wapi. Vivyo hivyo watu wa umeme, kwa miradi mingine ndani ya halmashauri yetu, kabla hatujaanza miradi, hususan hata hii miradi yetu tulionayo ya boost, tuhakikishe kwamba tunawaengage kisawasawa ndugu zetu hawa wa taasisi za serikali ambao moja kwa moja wanahusika kwenye majengo ya serikali. Jengo ni zuri. Sasa tunahitaji milango inayoendana na nini? Inayoendana na jengo. Niendelee kuwashukuru Mheshimiwa Diwani na wananchi wako kwa namna ambavyo wanaendelea kuiunga mkono serikali yetu ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan.